Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Hapa nipo na mama yangu, Mama Maseki. Mama, karibu kwenye semina.
Asante.
Omba kujua, tangu Jumatatu nimekuona ukihudhuria semina. Mpenzi mtazamaji anaomba kufahamu kile ulichojifunza wewe kwenye semina ya neno la Mungu kutoka kwa Bishop Emmanuel.
Nimejifunza mengi yako ambayo yumkini nilikuwa ninayafahamu, lakini kama mwanadamu kuna wakati ukipitia mambo magumu unasahau nafasi yako. Lakini hapa nimekumbuka au nimejifunza kwa habari ya uweza ulio katika Kristo Yesu na ndani yake Mungu aliyoweka kwetu. Ni uweza ambao ni mkuu mno. Mimi ninamiliki, mimi ninatawala. Amina.
Amina.
Ninamiliki na ninatawala. Na katika kutawala kweli sio unatawala tu kwamba vitu vichache, lakini natawala maisha ya kawaida, natawala katika ulimwengu wa roho, natawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hii ina maana kwamba ninaweza kuamrisha magonjwa yakaondoka, nikaamrisha uzima ukaja kwangu, nikaamrisha kupata vitu kama ni vya duniani vikaja. Lakini zaidi sana mahusiano yangu na Mungu.
Amina mama. Na unamshauri vipi yule mpenzi mtazamaji ambaye bado hajafika Canaan Christian Worship Center na pia anatazama kupitia YouTube, unamwambiaje?
Yaani mimi ninapenda kumwambia, yani haraka iwezekanavyo aje. Mungu anatutoa mahali kutupeleka mahali. Yaani tuna hatua kubwa katika Mungu. Yaani hutajuta kuhudhuria semina hii, maana utajifunza, utakumbushwa na kisha utajua nafasi yako.
Mama amesema hutojuta kuhudhuria semina hii. Tumebakiwa na siku 4, hivyo fanya ufike, maana na yeye ndo anaingia hapa kanisani Canaan Christian Worship Center.
Tena sitaki kuchelewa. Hivi nataka niwahi kiti changu cha mbele.
Amina mama.
Amina.
Mama anataka awahi kiti chake cha mbele na hataki kuchelewa.